Shirika la Umeme Tanzania Felchesmi Mramba amesema gesi asilia ya megawati 150 kutoka Mtwara hadi Kinyerezi jijini Dar es Salaam inatarajiwa kuanza kutumika kwa majaribio kwa kuingizwa katika gridi ya taifa mapema mwezi ujao. Kiasi hicho cha gesi asilia kitasaidia kuongeza megawati 300 katika gridi ya taifa baada ya kuingizwa katika mitambo ya kufua umeme iliyopo Ubungo na kuwezesha mikoa 10 nchini Tanzania kupata umeme wa uhakika. Taarifa yake Jamal Hashim inafafanua.
Kitendawili cha tatizo la upatikanaji wa nishati ya umeme wa uhakika hapa nchini kimeanza kupata ufumbuzi, ambapo serikali kupitia shirika la umeme TANESCO wataanza kuzalisha umeme kupitia gesi asilia baada ya kukamilika kwa mtambo wake wenye uwezo wa kufua megawati 150 uliopo Kinyerezi jijini Dar es Salaam. Kwa ujio huu wa gesi, TANESCO itaongeza kiasi cha megawati 300 kwenye mfumo wa gridi ya taifa, ambapo megawati zingine 150 zitazalishwa kwenye mitambo iliyopo Ubungo ambao ulikuwa haufanyi kazi kutokana na upungufu wa gesi kutoka Songosongo. Mkurugenzi mkuu wa shirika la TANESCO hapa nchini anabainisha haya namna ambavyo ujio huu wa gesi utaweza kunufaisha Watanzania.
Mradi ule umekamilika kama nilivyosema, na tuko kwenye hatua sasa za kufanya commissioning. Kwa kuanza wiki iliyopita na baadhi ya siku za wiki hii tulikuwa na kazi ya kuunganisha ule mradi wa Kinyerezi na grid ya taifa. Kwa hiyo tayari transmission line kutoka Kinyerezi ilikwisha jengwa na imekamilika na tumeunganisha kwenye grid ya taifa eneo la Kimara. Kwa hiyo kunaweza pakawepo na usumbufu kidogo hasa ndani ya mwezi huu wa 8 wakati tunapoelekea kuunganisha mitambo hii kwenye grid ya taifa. Mtambo huo utakaoingia utaondoa kwa sehemu kubwa kabisa matatizo ambayo miaka ya nyuma tumekuwa nayo.
Umeme huo unaozalishwa na gesi asilia wenye megawati takriban 300 unaweza kutosheleza katika mikoa 10 ikiwemo mkoa wa Morogoro unaotumia wastani wa megawati 31, Mbeya megawati 45, Tanga megawati 50, Kilimanjaro unaotumia megawati 32, Arusha megawati 50, Iringa megawati 10, Dodoma megawati 21, Shinyanga megawati 22, Tabora megawati 7 pamoja na Musoma megawati 7.
Tunashukuru kwamba gesi inakuja, kwa matatizo ya kutumia kupata shida kuhusu kupikia na kitu chochote kinachohusu gesi itakuwa kwetu ni rahisi, na pia vitu nahisi itakuwa kidogo gesi, gharama ya gesi itashuka.
Mimi ujio huu nimeupokea tu kwamba hali yenyewe ya mambo itakuwa vile vile kama mara ya kwanza, kwa sababu serikali kama serikali huwa inaahidi jambo afu halitekelezeki asilimia kubwa. Mara nyingi unakuwa unaweza kuongea hili linafanyika afu baadaye tena matokeo yake sije inakuwa tofauti na jinsi wao wenyewe walipanga kufanya. Kwa hiyo uhakika kwamba hivi vitu inawezekana kwamba wananchi wale wa kawaida watanufaika, bado inakuwa ni kizungumkuti pale pale.
Katika hatua nyingine, mtendaji mkuu huyu wa shirika la TANESCO amezungumzia swala la kukatika umeme katika shughuli ya kisiasa ya Ukawa hapo jana kumkaribisha mbunge wa Monduli Edward Lowassa na kueleza kuwa hapakuwa na njama yoyote ya kuharibu shughuli hiyo.
Tulikwisha tangaza, na bahati mbaya ni kwa sababu tu watu walikuwa busy na siasa hawakufuatilia, lakini tulikwisha tangaza kwamba kutakuwa na kazi mbalimbali kwenye mifumo ya umeme, na tulitoa matangazo TBC, ITV, matangazo mengi tu kwa wale ambao mmekuwa mnafuatilia kuanzia wiki iliyopita. Kwa hiyo kwa kweli tulishatangaza maeneo mbalimbali ya mikoa kwamba tungekuwa na katizo la umeme katika maeneo hayo.
Aidha, amezungumzia mafanikio ya TANESCO katika kipindi cha miaka 10 kuwa ni pamoja na kuimarisha matumizi ya mfumo mpya wa matumizi ya umeme ujulikanao kama LUKU, yaani lipia umeme kadiri unapotumia.
Kwa hiyo ile limitation ya wateja 600,000 haitakuwepo. Tuna uwezo wa kuingiza wateja wowote na ukafanya kazi bila matatizo. Lakini pili, mfumo huu tuliokuwa nao katika baadhi ya nyakati tulikuwa tuna malalamiko, wateja wanasema nimetuma kupata umeme lakini umechelewa kurudi. Sasa kuchelewa huku kama ni kuchelewa kunakosababishwa na mfumo wa TANESCO, then system hii ya 3E itaweza kuondoa.
Jamal Hashim, AZAM TV, Dar es Salaam.